Kundi la wazee wa jamii ya Kikuyu katika kaunti ya Nyeri wamelalamikia kuweko kwa vikundi vinavyoeneza mafunzo yasiyo halali ikiwemo ukeketaji wa wasichana. Wazee hawa wa chama cha wazee cha Kiama Kia Ma wameongeza kuwa vikundi hivi hujitokeza sana sana wakati wanafunzi wa darasa la 8 wanamaliza masomo yao na msimu wa tohara katika jamii ya Wakikuyu inapoanza. Sasa wazee hawa wanataka serikali kuwa makini na kuwakamata wote wanaoendesha shughuli za tohara bila idhini ya serikali. Kadhalika wanawaonya wazazi kuwa makini na kuwaepusha watoto wao na tamaduni potofu.
Reke maĩ makarĩkia kono mũkagwete ũhoro wa peace ĩyo mũreciria na nĩkĩo county ikundi ici rĩngĩ nĩ thirikari ũgwati wa group ici to the society, what are the dangers will be related to groups? Maybe you can tell us.
Certain groups might infiltrate our cultural heritage by bringing cults that are practicing outlawed cultural practices that are okay, they were practiced long time ago, and we are worried that if they are allowed to come here without the permission of the executive of the county and without the counsel from our Muthamaki, they might come and perform some ceremonies that are actually outlawed by our national government.
The national government administration led by Nyeri County Commissioner to take stringent action to stem that intrusion into our community.